Kwa majina naitwa Engineer Vitalis John Kikwasi. Mimi ni mmoja wapo wa wasimamizi wa huu mradi wa mwendokasi kutoka Mbagala mpaka Kariakoo, pia kutoka Jitegemee pale mpaka Magomeni. Actually jana hapa usiku kulitokea changamoto ya foleni takriban mita 57 hapa kwenye daraja la reli ya Tazara. Tunapitisha pipe za maji. Sasa kwa hapa ni eneo dogo, kwa hizo pipe za maji zinapita barabarani. Kwa hiyo kidogo mtiririko wa magari unakuwa huko sawa. Lakini kazi sisi tumededicate tunaifanya usiku ili mchana tusilete foleni. Kwa hiyo jana tulianza kidogo kubomoa mpaka asubuhi tukaacha na tutaendelea usiku. Lakini kutokana na hilo sasa kumetokea na changamoto kidogo ya foleni ambao imeleta sitofahamu kidogo kwa watumiaji wa barabara. Lakini tunaomba radhi watambue kwamba hili ni eneo la ujenzi. Kwa hiyo magari hayawezi katembea kulingana na ile hali iliyozoeleka. Lakini ni kwa hapa tu, maeneo mengine kote tuko vizuri. Tunaomba ushirikiano kwa wale wanaotumia barabara wajaribu kufuata taratibu za barabara, kwa sababu kuna sehemu hatujaziba moja kwa moja. Kwa hiyo watu wakiona magari yanatembea spidi haiko sawa, wana tabia ya kutanua. Lakini sasa inapokuja kwenye eneo dogo kama hili, yote magari yanafika kwa pamoja, kwa hiyo yanasababisha tu foleni. Kwa hiyo tunaomba watumiaji wa barabara wawe wastaarabu na kufuata sheria za usalama barabarani kama tunavyoshirikiana na wenzetu wa traffic tunavyoshirikiana nao, lakini pia tunaomba na wao wastaarabu. Changamoto nyingine hapa ni eneo la mlima, kwa hiyo magari makubwa yanatembea spidi ndogo. Kwa hiyo magari madogo yakiwa nyuma ambayo huwa yanatembea spidi, yakipata sehemu ya mchepuko yana overtake. Kwa hiyo ikifika sasa hapa sehemu ya ambako eneo ni dogo zinabana. Kwa hiyo nani unakuwa sio vizuri. Kwa hiyo tunashirikiana na watu wa usalama barabarani, lakini sio kila muda wakae wanapiga watu faini. Tunaomba watumia njia wao wastaarabu wakiwa wanatumia siasa eneo ambalo limebana hili, lakini mambo mengine yako vizuri. Tukiwa tunaendelea na ujenzi, ikitokea foleni mara nyingi inaweza kutoka kule Mtongani ikafika hapa kwa Azizi Ali. Lakini sio kila foleni inasababishwa na watu wa ujenzi. Kulitokea ajali, kwa mfano kama jana usiku kulikuwa na ajali na leo asubuhi kulikuwa na ajali. Kwa hiyo kusababisha foleni kubwa maeneo haya kutokea hapa mpaka Mtoni Kijichi kule. Tunashukuru sana kwa jeshi la polisi, wanatupa ushirikiano mkubwa ikitokea jambo kama hilo kuweza kukiria ili mambo magari yaendelee kuenda. Lakini kutokana na ujenzi kwenye hii barabara ya Kilwa na ukizingatia eneo la Mbagala lina wakazi wengi, wanakuwa wanatoka Mbagala wanaenda mjini maofisini kwenye shughuli zao za maendeleo kujenga uchumi. Tungeomba kama waweza kutumia njia mbadala, hasa kutumia njia ya daraja la Kigamboni alafu kurudi huku Mbagala, au kuna njia nyingine iko upande wa huku wa Buza, ili kuweza kumwezesha mkandarasi kupata nafasi kubwa na kufanya kazi kwa haraka sana. Ingawa anajitahidi kufanya kazi kwa haraka sana, lakini pia ataongeza kasi zaidi na magari yake ya mradi yatamove kutoka sehemu moja nyingine ili shughuli iendelee vizuri. Kwa hiyo tunawasisitiza wananchi kama wana njia mbadala wakizitumia, pia itatusaidia na sisi kumsimamia mkandarasi vizuri ili aweze kufanya kazi kwa haraka sana zaidi. Tunaomba watumia barabara wafuate sheria za usalama barabarani na wapite kwenye michepuko. Kwa mfano kama hapo naona magari yanapita kule, yanapita huku huku tunajenga. Sasa wakati mwingine unakuta wanatufuata huku tunakojenga baada ya kupita kwenye njia mbadala tulizowekea za mchepuko. Tunaomba wafuate sheria za usalama barabarani ili kumwezesha mkandarasi kufanya kazi haraka haraka ili amalize haraka. Kama hapa kunavyoonekana tumechepusha huku, huku tuendelea na ujenzi. Tukimaliza huku tutarudi katikati, magari yatachepuka huku, yatachepuka kule, ili mambo yaweze kwenda vizuri na spidi iendelee vizuri. Tunashukuru kwamba spidi ya mkandarasi saizi iko juu. Iko juu, na kama unavyoona vijana hapa wako kazini. Na kikusi hii hawa wanafanya kazi ya mchana, lakini kuna wengine wanafanya kazi usiku. Kazi nyingine zinaendelea usiku na mchana. Kwa hiyo tunashukuru kwamba kazi inaendelea.
Labda ujenzi wa barabara hii kwa sasa, kama engineer unaweza kukadiria umefikia kwa asilimia ngapi?
Ujenzi wa barabara hii mpaka kwa sasa umeshafikia asilimia 24. Yaani kila mwezi tunaenda tunapanda kila asilimia kuanzia asilimia 3, sasa hizi tunaitafuta 4 na tunafikiri kufika Septemba. Septemba tunaweza kupata hata asilimia 5 kwa sababu spidi ni kubwa, kazi ya lami inaendelea, kazi ya hizi S-work zinaendelea, kazi ya mitaro, kazi ya curbstone kama unavyoona huko flyover zinaendelea, Uhasibu kule VETA, kule pia kazi ya overpass, underpass zinaendelea, kule Sokoine tunaendelea. Kwa hiyo barabara nzima tunaendelea. Kule Mbagala lami inatoka kule wanarudi tena kwa mara ya pili. Kwa hiyo tunaendelea tu na shughuli ya ujenzi. Kwa hiyo kazi spidi ni kubwa, spidi ni kubwa, na sisi wasimamizi wa mkandarasi tunamsimamia vizuri sana, anafanya kazi kwa viwango na kazi inaendelea vizuri sana.